أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد. Ama watukufu wa Islam, kila sifa kamilifu wanastahili Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tungependa kuzipeleka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao kwamba watakaopata wa wema hadi siku hiyo ya malipo. Si ndugu zangu Waislamu, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwenye kikao hichi ili tupate kumsikiliza shekhe na tupate kunufaika kwa yale ambayo kwamba shekhe kama tuandalie siku ya leo. Shekhe wetu wa leo ambao kwamba ndio atatudarasisha si mwingine bali ni Sheikh Ali Bahero. Wengi wetu kwa kweli tunamfahamu, ni shekhe ambaye anajulikana sana na wengi duniani. Na alhamdulillah shekhe wetu tayari amesha toa darasa katika kipindi hichi au vipindi yetu hivi vya Kiswahili Halaqah. Kama sijakosea ilikuwa kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akiwa akitudarasisha namna gani tunaweza tukajiandaa tukajiandalia kuhusiana na kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi sina budi ila nimkaribishe, sababu wengi wetu tumekuja kumsikiliza, tuna hamu kabisa ya kufuata yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kwa kuiandaa siku hii ya leo. Basi Shekhe, falatafadhal mashkur, karibu, tunakusikia vyema kabisa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، بعدكم حميد Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha kubwa kupata tena nafasi kama hii ya kuzungumza na ndugu zangu katika imani, katika kila kipembe cha dunia, na kila ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kuungana na mimi katika halaka yetu hii ya leo, ambayo naikusudia kuzungumza hali ya Waislamu leo na njia gani ambao ni muwafaka ya maslaha ya kutoka kwenye hali tulivyo leo Waislamu katika kila kipindi cha dunia. Laqad hadana Allahu ila dini al-Islam. Allah tabaraka wa taala hakika ametuongoza sisi katika dini ya Uislamu, dini ilosifiwa kuwa ni dinu tasamuhi, dini ya kusameheana, wa dinu al-ukhuwa, na dini ya undugu, wa dinu tarabuti walwahda, na dini ya mafungamano na umoja. Kama amarana Allahu azza wa jalla fi qawlihi ta'ala, kama alivyotuamrisha Allah tabaraka wa taala katika neno lake aliyetukuka, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikane. Na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almaqsudu huna dini ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na mengineo yanaoungana kwenye tafsiri ya hii kamba ya Mwenyezi Mungu iliyokusudiwa. Walau tamassakna bitaalimi hadha ad-din, lau tungeshikamana sisi na taaluma na mafunzo ya dini hii, lama kunna bihadha alwahni wadhaf, tusingekuwa sisi Waislamu leo katika unyonge huu tulionao na udhaifu huu tulionao. Wala ma darat bina dawair, na maangamivu yasingetuzungukia sisi, kama huwa haluna alyawm, kama jinsi ilivyo hali yetu leo. Na hala ummatina alislamia, hakika hali ya umma wetu wa Kiislamu leo, halan yurtha lahu, ni hali ambayo yafaa kufanyiwa rathaa, au kwa lugha nyepesi ni hali inayofaa kuziiwa watu, kupewa taazia. Kwa nini? Ummatan dhaifatan, umma dhaifu, mutafarriqatan, umma ulofarikana, tatanaharu fiha bainaha, wanateta tu na kugombana baina yao, tatakalabu alaiha al-umam, wameshtadi na kuzidi mashambulizi umma, kama tatakalabu al-akalatu ala qis'atiha, kama jinsi walaji walivyozidi ushambulizi katika sahani ya kula kwao. Fal amwat kula yawmin yusaquna ila al-maqabir, maiti siku zote husukumwa kutiwa makaburini. Shababun yudhbahu, mabarobaro huchinjwa na kuuliwa. Wanisaun turmalu, wanawake wanaachwa wakiwa wajane. Wa atfalun tuyattamu, watoto wadogo wanaachwa wakiwa mayatima. Wa shuyukhun tafrahu, wazee wanapiga kelele. Na zote hizi ni kelele za dhulma, kelele za kunyongeshwa na kudhoofishwa. Wa nahnu walilasafi qad qasat qulubuna, na sisi Waislamu tuliobaki, la kusikitisha sana, zimeshupavika, zimekuwa shupavu na kuwa ngumu nyoyo zetu. Asbahat kalhijara, nyoyo zimekuwa kama mfano wa mawe. Bal hiya ashaddu qaswatan, bali zaidi hata kushinda mawe. Kwa nini bali zaidi hata kushinda mawe? Wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna katika mawe yanayopasuka kutoa maji. Wa inna minha lama yashaq, fa inna min alhijarati lama yatashaqqaqu min khashyati llah, fa inna min alhijarati, katika mawe kuna yanayopasuka kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kuna katika mawe yanayopasuka yakatoa maji, mengine yanasagika sagika kwa ajili ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hakughafilika kwa mnayoyatenda. Damul musallina fil mihrabi yanhamiru, damu za Waislamu katika vibula na katika mihrabu zamiminika kwa wingi, kwa maana mauaji hata katika ndani ya misikiti na katika vibula vya Waislamu. Walmustaghithuna la raj'un wala atharun, na wenye kutaka usaidizi hawana kurudiwa, hawana kujibiwa, wala hakuna kuathirika kwa wenye kuyasikia haya na wenye kusikia kelele ya wenye kutaka kusaidiwa, jinsi walivyokuwa wanyonge Waislamu kwenye kipindi tulicho nacho. Salul malayina min abnai ummatina, waulizeni mamilioni katika watoto wa umma wetu, tukikusudia umma wetu wa Kiislamu. Kam dhubihu wa biaidi khainin nuhiru, wangapi walochinjwa na kuuliwa na kwenye mikono ya makhain waovu nuhiru, watoto wetu na abnai ummatina wakachinjwa. Salu humatan, waulizeni na wenye himaya na wenye hamasa na wenye kite cha kuweza kuitetea dini. Salu Lubna na mabarihat, ulizeni hata Labna. Haikuacha kuwa Dimauna fi tharaha ba'du tastairu, damu zetu katika thamani yake, kwa maana damu ya Muislamu ina thamani. Baada ya yote hayo zinawaka na kuchomwa. Ya ummata alislam, enyi umma wa Kiislamu, ummata alhaqi, umma wa haqi, innal jurha muttasi'un, jeraha hii ni pana, jeraha hii imepanuka, imekuwa kubwa. Fahal tura min nazifi aljurhi na'tabiru, je, imeonekana damu nyingi inaomiminika kwenye jeraha hii tukapata mazingatio sisi Waislamu ya kuzingatia? Ya ummata alhaqi, ewe umma wa haki, madha ba'd, kuna nini baada ya yote haya? Qad nafadat kullu da'awi wukilat dunaha alfikru, hakika zimeisha madai yote yanayodaiwa na sisi Waislamu yameisha, na kila dai linalodaiwa na Waislamu limewakilishwa fikra mbovu ya kuilaza na kulaza dawa hiyo au madai hayo. Madha siwa audati lillahi sadiqa, hakuna lolote lingine isipokuwa kurudi kikweli kwa Allah. Hakuna lolote lingine isipokuwa sisi Waislamu kurudi kikweli kwa Allah. Asa tubaddalu hadha alhalu wasuwaru, huenda hali hii na sura hii ikabadilika na Mwenyezi Mungu akaibadilisha. Asa yaudu lima madhin bihi izdaharat, huenda yakarudi yale yalowanawirisha waliopita. Kullu duna, walimwengu wote duniani. Wahtada min nurihi albasharu, na kuongoka kwa nuru zake wanadamu, huenda yakarudi. Ala asasi lhuda kanat madainuna, kwenye misingi ya uongofu ndivyo ilivyokuwa miji yetu, kwa maana miji yetu ilikuwa kwenye misingi ya uongofu. Wa fi sabili lula lam yuthnina safaru, na kwenye njia ya kuikuza miji yetu haikuwa pingamizi kwetu kwa safari yoyote na kwa yoyote mwenye kusafiri. Kwa maana ibara hili linaongea ya kwamba safari za yoyote kwenda popote, hivi sasa kila mmoja uko kwenye kipembe cha dunia hii, lakini kwenye safari zetu zote, kwa kuwa nia yetu ni kukuza maadili ya dini yetu, kwa kuwa misingi ya uongofu ilikuweko kwenye miji yetu, basi safari zetu za kwenda kila kipembe cha dunia hazitakuwa pingamizi ya malengo yetu tulionayo ya kukuza yetu na kukuza maadili yetu. Lam naftakhir abadan bitini abniyatan, hatujifakhiri sisi Uislamu kabisa kwa majengo ya udongo, majengo tulionao hatujifakhiri nayo, kalla, sivyo. Walakinana biladli naftakhiru, lakini sisi tujifakhiri kwa usawa na uadilifu na haki. Ndiyo dini yetu. Dini yetu Waislamu, fahari yao ni uadilifu wao, fahari yao ni usawa wao, fahari yao ni haki zao. Ya ummat alhaqi, ewe umma wa haki, madha ba'du, kuna nini baada ya yote haya? Kwa maana baada ya udhaifu huu na baada ya unyonge huu kuna nini lingine? Hal qutilat fina almuruat wastashra bina alhuru, murua umeuliwa kwetu sisi na udhaifu umekuwa mkubwa mpaka tukawa hatuoni lolote. Sisi huona ni unyonge tu na udhaifu tu, na hakuna anayeinua kichwa katika Uislamu. Amaluna ba'da hadha dhulli mu'tasimun, inshallah. Lakini matarajio yetu baada ya udhila huu ni ishikano, kwa sababu ndiyo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyotoka katika Qur'ani tukufu kwa aya tuliyoitangulia kuitafsiri, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Kwa hivyo matarajio yetu baada ya udhila huu ni ushikamano. Ushikamano wenye sifa gani?
Yujibu sarhata madhlumin wa yantasiru, mshikamano utakaojibu sauti ya mwenye kudhulumiwa na sauti ya mwenye kutaka nusra, kunusuriwa. Kuna watu wataka kunusuriwa, kuna walodhulumiwa wanataka dhulma, zile haki zao zirudi kwao. Sasa matarajio yetu, na Muislamu huwa hafai kukata matarajio, lazima tuwe na matarajio, lakini matarajio yenye uhakikisho, matarajio yenye uhakikisho. Na matarajio yenye uhakikisho ni matarajio yaloungana na kuozeshwa na kufuatishwa na vitendo. Naam, ibara hili tunaweza kuliweka wazi kwa mujibu wa mwangaza na ufahamu wa Qur'ani tukufu. Huwezi kuwa na matarajio yasiokuwa na uhakikisho. Matarajio ya mtu lazima yawe na uhakikisho. Mwenye kusema hutuambia dunia hii, i'lam akhi muslim, jua ewe ndugu yangu Muislamu, anna alhayata alamun yukhfihi amalun, huu hai ni matungu, ni matatizo, ni unyonge, ni udhaifu, ni kudhulumiana. Innal hayata alamun yukhfihi amalun, lakini matungu haya hufichwa na matarajio. Wa amalun, na matarajio, yuhaqiquhu amalun, huhakikishwa na vitendo. Wa amalun, na vitendo, yunhihi ajalun, humalizwa na ajali, muda. Wa baada dhalika yujza kullun bima amil, na baada ya hapo kila mmoja atalipwa kwa alivyotenda. In khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, ikiwa ni khairi atalipwa khairi na ikiwa ni shari atalipwa shari. Kwa hivyo hatuwezi kuyakata matarajio yetu, lakini matarajio yenye kufuatana na uhakikisho. Aya inasema faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na afanye amali mzuri. Kwa hivyo uhakikisho wa matarajio yoyote ni ufuatisho wa amali yake. Huwezi kuwa na matarajio bila ya kutenda. Na hapa kwenye unyonge tulionayo, wakati tulionao, kwenye zama tulizo nazo, akhiru zaman, matarajio ya udhila huu ni mshikamano, mshikamano wenye sifa za kujibu sauti ya mwenye kudhulumiwa na sauti ya kila mwenye kutaka kunusuru, mwenye kutaka nusra. Kwa sababu mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa wewe kama Muislamu mpe nusra ndugu yako mwenye kudhulumiwa na mwenye kudhulumu. Liliwashtusha masahaba. Mwenye kudhulumiwa ajulikana amedhulumiwa, afaa kusaidiwa. Hudhalimu sisi tumpe nusra gani na tumpe usaidizi gani? Al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, mwenye kudhulumu kunusuru kwake nkunzuia yeye na kudhulumu asidhulumu tena, huwa pia umemwokoa. Kwa hivyo matarajio yetu baada ya udhila huu ni mshikamano wenye kujibu sauti ya mwenye kudhulumiwa na mwenye kutaka nusra. Amaluna, matarajio yetu, min salahi dini yu'tiquna, ni matarajio ya yule salahuddini anayejulikana atakayetuata sisi huru. Fakad takalaba fi istibadina alhajru, hakika wamezidi kushambulia katika kutufanya watumwa watu waovu wagumu. Ya ummata alhaqi, ewe umma wa haki ambao ni umma wa Kiislamu, inna raghma mihnatina, hakika yetu sisi juu ya utukivu wa matatizo tulonayo, imanuna thabitun billahi nastabiru, lakini imani zetu zimethubutu kwa Allah na tena tuko kwenye subra, tusubiri. Kwa nini? Kwa sababu tuna matarajio. Faqad yalinu zamanun ba'da qiswatihi, hakika huenda zikalainika zama, wakati ukaja ukalainika baada ya kuwa kwake mgumu. Waqad taudu ila awraqiha ash-shajaru, na huenda majani yakarudi kwenye mti wake, ama vile vile mti ukarudi kwenye majani yake. Kwa hivyo haya ni matarajio tunayo, na ni haki sisi kama Waislamu tusikate matarajio na tusikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani si sifa za Muislamu kukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Waislamu watukufu, ikiwa hii ni picha ndogo niliyoitoa kwenye hali ya Waislamu walivyo leo kwenye dunia yetu na katika kila kipembe, lakini ni haki sisi kama Waislamu tutafute sababu ya udhaifu wa umma huu. Sisi ummat al-Islam, kwa nini tumedhoofika? Kwa nini tumekuwa ni umma dhaifu? Hebu tusikilizeni kwa kina sababu zilizotufanya sisi tudhoofike mpaka maadui wazidi kutufanya sisi kuwa wanyonge. Sababu ya kwanza niliyoiona katika kutwalii kwangu ni al-ghazwul fikri, vita vya fikra, walmutamathalu fi sabili shubuhat, iloongoza kwenye njia za shubha. Waislamu wanapigwa ghazwul fikri, vita vya kifikra, vita ambavyo vinaongoza katika njia ya shubuhat. Na ndipo ukaona hali yetu leo, Waislamu wamedondomezwa katika kutiwa ya shaka kwenye dini yao, dini ilo na sifa ya kutokuwa na shaka, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu kitabu chake ni Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu yenye sifa ya kutokuwa na shaka lolote, ni kitabu kisichokuwa na shaka. Leo Waislamu wanachiwa shaka kupitia kwa kitabu chao, na kutiwa shaka kupitia kwa kitabu chao kwenye mambo mengi sana, ni kutafsiriwa aya kinyume na mambo yalivyo, ni kutiwa maadili kwa kuthibitishwa kwa yaliyomo ndani ya Qur'ani, kama kwamba Qur'ani hii hatukutafsiriwa na mtume wetu, ambapo Qur'ani tumewekewa wazi sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sioni kuwa na nafasi la shaka ya adui yoyote kumtia Muislamu kwenye dini yake kupitia kwa kitabu chake cha haki. Kwa hivyo sababu ya kwanza ya sisi kuwa wanyonge na watu kututia unyonge ni lile la kukubali sisi kutiliwa shaka kwenye dini yetu na tukawa kwenye matatizo ya shaka, limetudhoofisha sana. Sababu ya pili ilotufanya sisi kuwa madhaifu na kuufanya umma huu kuwa ni ummatan dhaifa ni harbu almukhaddirati washahawat, ni vita hivi vya mukhaddirat na vita vya shahwa. Ni kweli umedhoofisha umma, umma umekuwa dhaifu kwa sababu almukhaddirat. Na nikizungumza mukhaddirat, ni mukhaddirati ya maji na aina zake zote, ulaji na aina zake zote, unusaji na aina zake zote, pombe kwa kila aina ni katika mukhaddirat, unga na kila aina ni katika mukhaddirati, katika zile zinazolewesha, uchafunaji, ulaji kama miraa, tambuu, unusaji na uvutaji kama sigara, mpaka kufikia kwenye uwakiaji wa tumbaku, zote hizi tunazitia katika almukhaddirat. Umedhoofika umma kwa sababu ya mukhaddirat, ikifuatilia na ashahawat. Ni kweli matamanio, shahwa zimewadhoofisha umma, kwa sababu kila mmoja yasa, anaenda mbio kuridhisha shahwa yake na kuridhisha matamanio yake. Hii ni sababu ya pili ya dhaifu umma. Sababu ya tatu, at-tanaumu wa ibadullahi laysu bilmutanaimin, kupenda raha na kupenda starehe. Na waja wa Mwenyezi Mungu Si watu wa kupenda maraha na kupenda mastarehe mpaka ikawatoa kwenye mipaka. Lakini leo tazama hali ilivyo, Waislamu jinsi wanavyopenda raha na jinsi wanavyopenda starehe, mpaka zimewatoa kwenye mipaka kabisa. Wameonekana kwamba Waislamu ni watu wa kupenda kujistarehesha, ni watu wa kupenda raha, zikawatoa katika laini ya dini yao na wakadhoofika kabisa. Hii ni sababu ya tatu niliyoiona. Sababu ya nne, dhaafu manahiji taalim, udhaifu wa syllabus za taalimu. Taalimu syllabus zake zimekuwa dhaifu kwa kupunguzwa makali na hao hao ambao ni maadui wa Uislamu wetu, hao hao ambao wanatafuta njia za kuzidi kuwadidimiza na kuwafanya wanyonge Waislamu, manhaji zao kupunguzwa makali. Isitoshe, wa dha'fu turuqi tadrisiha, na udhaifu wa njia ya kusomesha kwake. Ni kweli njia zikatukuliwa njia dhaifu za kusomesha watoto wetu wa Kiislamu, manhaji zikapunguzwa makali, kwa sababu zikiachwa manhaji zilivyo na zitakiwavyo, yatasimamishwa yalowasimamisha wema waliotutangulia, watakuwa na misimamo inavyotakiwa kuwa na Waislamu kulingamana na dini yao, na hili ndilo linalotisha dunia. Kwa hivyo zidhoofishwe manhaji, zidhoofishwe syllabus za taalimi za upande wa dini, ili Muislamu ajisahau, na Muislamu akijisahau ataisahau haki yake. Akiisahau haki yake, hata akidhulumiwa, njia ya kuitetea haioni, kwa sababu kila akiamshwa na kila anapopewa taaluma kupitia kwa Qur'ani tukufu kama manahiji walizozitukua salafu na saleh, tisho liko kwenye watu watakosa maslahi yao, na nyonge atajua ukweli wake, na nyonge atajua haki yake. Na hili ndilo linalotisha dunia. Dunia inatishika hilo. Muislamu abaki haijui haki yake, hajui wajibu wake. Kwa hivyo na Muislamu akakubali, zikawa hudhoofishwa manahij, turuku tadrisi, badala ya kujipangia sisi wenyewe kwa kufuata manhaju Rasulillah na namna walivyosimama sahabatu Rasulillah, tunataka njia nyingine ambazo sizo walizokuwa nao wema waliotutangulia, umma ukadhoofu. Hii ni sababu ya nne. Sababu ya tano katika asbabu dhaafi umma ni alghazu al-i'lami, ni vita vya kimedia, wasailu al-i'lami, vita vikubwa vilivyodhoofisha umma hususan sisi Waislamu ni vita vya media, kwa sababu vita vya media ni vita ambavyo vyaongozwa na uongo, haviongozwi na ukweli. Hazizungumzi wasailul i'lam ukweli utokeao ili ulimwengu wa Kiislamu hata wasiokuwa Waislamu wajue haki itendekao na ipitikao katika dunia. Ndipo ukaona wakafu wamefaulu kwa kiwango kikubwa wenye kutaka kudindimiza na kulaza taaluma katika kila kipembe cha dunia, hususan kwa upande wetu sisi Waislamu tunaolalamika unyonge na udhaifu kwenye wakati tulionao. Kwa sababu gani? Hatupati ukweli kupitia kwa wasailul ilam ama kupitia kwa media, na wamefaulu na kufaulu sana, kwa sababu vita vya kiurongo la ukweli hulipati 100% kupitia kwa media, utapata uongo tu, na ndio ulolaza walimwengu. Isitoshe, kupitia hizi maghiabi dauri al-abawaini fi tawjihi wa riaya, pamoja na kukosekana dauria ya wazazi wawili, baba na mama, kakosa doria katika kuleta mielekezo na katika kuleta hifdhi na riaya. Mfano, Kwenye majumba yetu kuna matelevisheni kwenye majumba yetu hivi sasa, kulingamana na hali ya upanufu wa teknolojia, imekuwa mambo yote ni sahali, lakini kwenye usahali wa mambo watumika kwa uovu zaidi kuliko kutumika kwa wema, na hatumtoi Mungu shukrani kupitia kwa hizi hizi vifaa tulonavyo kwa wakati tulonao, ziko kheri zilipatikanazo hivi sasa. Sisi tuko kwenye programu ya kheri, zikitumika vifaa hivyo hivyo kwenye taaluma ya Allah tabaraka wa taala alomfundisha mwanadamu, allama al-insana ma lam ya'lam. Lakini tuzungumza kuhusu udhaifu na kufanywa wanyonge ummat al-Islam, na sisi kudhoofika kwenye wakati huu tulionao ni hizi wasail tulizonazo leo kwenye simu zinazotumika. Simu hutumika kwa maovu zaidi, juu ya kuwa na mema pia hutumika, ma-iPad na mengineyo. Leo kwenye mitandao utaona jinsi walivyookotwa vijana wa Kiislamu na banati wetu kwa wingi kupitia kwa hivyo hivyo vifaa, kwa sababu ufisadi ndio unaopaliliwa katika ulimwengu huu, na adui wa Kiislamu hataki kumuona Muislamu uko kwenye maadili yake. Sasa utakuta zimetuweza kweli kweli juu ya taaluma zilizoko, isipokuwa kwa alorehemewa na Mungu kuzitumia vifaa hivi kwa manufaa yatakaurudi kwa huu umma ambao leo uko kwenye unyonge kweli kweli. Sababu ya sita katika sababu ya kudhuufu umma ni sharia kukosekana, ghiabu sharia. Sharia kukosekana, sharia kukosekana, basi umma umedhuufu. Kwa nini udhuufike umma kwa sharia kukosekana? Ni kweli, kwa sababu mwenye kudhulumu tabaki na pawa na nguvu zake za kudhulumu, kwa sababu sharia hakuna kumhukumu. Lakini kama tuko kwenye sharia ina hukumu, hangeweza mwizi kumuibia mwenzake, kwa sababu wajua akiiba sharia ikimshika na kiwango kikiruhusu cha kuchukuliwa yeye hadi iliyopangwa na Qur'ani, takatiliwa mbali mkono. Basi ungekuwa na utaratibu wa hali ya juu kweli kweli, lakini sharia hakuna. Kwa hivyo ndipo ukaona dhulma zimezidi kwenye wakati na watu wamekuwa wanyonge kweli kweli, kwa sababu mwenye kudhulumiwa hawezi kuinua kichwa kujitetea kwa ile madhlama yake. Kwa hivyo kughibu kwa sharia, kukosekana kwa sharia kumechangia kwenye kifungu cha sita cha kudhuufu umma huu. Isitoshe, ifuatishe na watu kukaa alquudu anil jihad, watu kukaa na kuiatilia mbali jihad, kupuuzwa hili swala la jihad. Na likizungumzwa hili swala la jihad, ni watu walielewe lilivyo katika Qur'ani tukufu na jinsi Qur'ani ilivyozungumza kuhusu masala ya jihad. Hili haliwezi kuepukana na ummat al-Islam, kwa sababu moja katika vifungu vya dini na ni moja katika maadili yatakiwao ya Muislamu, ili kurudi hukuku kama zinazotakiwa na ibaki dunia iko chini ya kivuli cha sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini lilipozima kwa kuzimishwa na maadui, limechangia katika kudhoofisha umma. Kifungu cha saba katika sababu ya dhaafu ummat al-Islam, ad-da'awatu al-qawmiyya, ni huu ulinganizi wa ukaumu, kila mtu kivyake kwa ukabila wake, kwa ukabila lake. Walwatania, na ulinganizi ya uwatani, kila mtu kujitetea kwa mji wake. Mimi niko tayari kufa kwa sababu ya mji wangu, mimi niko tayari kufa kwa sababu ya familia kwa sababu ya kabila langu.
Kwa hivyo niko tayari nijitolee kinamna yoyote, lakini kwa utetezi wa kabila langu. Niko tayari nijitolee kinamna yoyote kwa sababu nyingine ambazo sizo sababu za kimisingi. Ulinganizi wa ukaumu, mimi kabila langu fulani, mimi mkoa wangu fulani, mimi mji wangu fulani, allati fassalatna an tarikhina almajid, ulinganizi huu ambao umetutenganisha sisi na tarehe yetu tukufu. Tarehe yetu tukufu haikutulingania sisi katika masala ya ukabila, bali hakuna masala ya ukabila katika Uislamu wetu. Uislamu wetu kiwango na msingi wa daraja yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu wake. Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mtukufu zaidi wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni ule mcha Mungu zaidi, si ukabila lake, si mji wake, si rangi yake, si lugha yake. Na lau kama mambo yalikuwa yakienda kihivi kwa kuikhalifu tarehe tukufu, basi angechangulizwa yule ambaye alikuwa ni Mwarabu asili kwa jina la Abi Dharr al-Ghifari, kuchangulizwa zaidi na Mtume kuliko Bilal ibn Rabah. Bilal ibn Rabah ni Mwafrika piwa, Abi Dharr al-Ghifari ni Mwarabu piwa. Huyu ni Ifriqiyun qufun na huyu ni Arabiyun quf. Huyu ni Mwafrika asili mweusi na ule Mwarabu asili mweupe. Lakini hebu tutukue picha njema ya Uislamu wetu, ummat alislamu tuliokuwa dhaifu kwenye wakati huo. Kulitokea matatizo kati ya Abi Dharr al-Ghifari na Bilal ibn Rabah, na katika michimko ya hasira ya kujibishana, kacheleza Abi Dharr kwa kumwambia Bilal, idhhab ya ibna sauda, nenda ewe kijana cha mtu mweusi. Hili lilimkasirisha Bilal. Bilali kaudhika, kalia, kampelekea mashtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekosana na Abi Dharr al-Ghifari, na kwenye michimko ya ghadhabu anaambia mimi nenda kijana cha mtu mweusi. Mtume hakulichukulia sahali hili jambo, kamuita Abi Dharr al-Ghifari. Alipomkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ayartahu bi ummihi, wewe wankejeli mamake, wantia aibu mamake. Mpaka Mtume kamwambia, innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu ambaye una ujahili mpaka leo. Masala ya kabila langu mfulani, rangi yangu mfulani, hizi ni katika kasumba za kijahili zilizozikwa na kuvundwa na Uislamu. Leo mpaka leo wewe walilingania hilo. Mtume kamwambia innaka mruun fika jahiliya. Na hili ndilo lililotufarikanisha sisi na kukachilia mbali umoja wetu. Umoja wetu umekatika kwa sababu ya hizi daawatu na naaratul unsuriya alqabaliya aljahiliya, kila mtu kujilingania alivyo kwao lilivyo kabila lake, na uko tayari kivyovyote katika kusimamisha vita, kujitetea kwa misingi hiyo. Hili limechangia katika kudhoofika umma, kwa sababu ikiwa ni makundi makundi, kila mmoja una anavodai na kila mmoja hudai ubora kwa upande wake. Umoja huo wa kuturudisha kwenye isi utapatikana wapi? Hili ni la saba katika sababu za unyonge na udhaifu wa umma huu. Sababu ya nane niliyoiona ndugu zanguni katika imani ni aljahlu walbid'ah, ujahili, ujinga na bid'a nyingi. Hizi zimechangia sana katika udhaifu wa umma. Vipi jahal imechangia katika kudhoofu umma? Ni kweli, lipi liende bila ya taaluma? Lipi lisonge na lifaulu bila ya elimu? Elimu ndiyo ilosongesha umma, elimu ndiyo ilokuza umma, elimu ndiyo iloleta mabadiliko katika dunia. Leo ikiwa itakuwa jahal, ujinga ndio utawale, ujinga ndio uwe na kasi na nguvu, elimu ipuzwe, shaabi, watoto wa Kiislamu wapuze kusoma, Na wapuzishwe hili la kusoma, na wafanyiwe siasa ya kuliona la kusoma silo jambo muhimu, waelekezwe kwenye ya umuhimu mengine yasiyokuwa na elimu. Waislamu wasikilizaji wema watukufu, hebu niambie, lipi lisonge lifaulu bila elimu? Na ni lipi lililoanza kitarehe bali Qur'ani yetu tukufu la kutangulizwa bila kusoma? Au utafanya jambo gani bila ya ujuzi? Kila kitu lazima uchangulie ujuzi, na kila kitu lazima uchangulie usomi. Leo usomi upuzwe. Kwa nini tusinyongeke katika zama tulizo nazo? Na kwa nini watu wasitudindimize zaidi kuonekana umma al-Islam dhaifa? Kwa sababu hawana harakati za wao kulitafuta elimu. Leo vitabu vyetu vya Kiislamu vinatuambia fabadaa bililmi qabla alqawli walamal, na waheshimiwa watukufu waliotutangulia watuambia ilianza kwa elimu kabla mtu kunena na kutenda. Kabla hujazungumza, kabla hujatenda, kwanza soma ili ujue ulinenalo, ujue ulitendalo. Na ndipo akaanzishwa mtume kwa iqra, na ndipo kaamrishwa mtume kwa fa'lam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Ni kusoma ndilo lililoanza. Kisha akaambiwa fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Fa'lam, fabadaa bil ilmi, ikaanza kwa elimu, tukusoma kabla alqauli wal amali, kabla ya kunena na kwa kutenda. Sasa kama mimi na wewe wa ummat alislami jami'an, kwenye mashariki al-ardhi wa magharibiha, ni kufaa sisi kuanza kwa aliloanza nalo Mola wetu, na haifai kukeuka kuanza lingine lolote kinyume na alivyotuanzishia sisi Allah. Falinabda bima badaa bihi Allah, na tuanze sisi kwa lilo aliloanza nalo Mungu. Mungu katuanzishia sisi tuanze kwa kusoma, tuanze kwa taaluma. Kwa hivyo ujinga leo jinsi ulivyokuzwa na kuenezwa limechangia katika udhaifu. Na ni kweli Waislamu wasikilizaji, hebu niambie, ujinga ufikie mpaka mtu ashiriwe ambiwe mwe fulani utapata natija fulani, na mwenye kuambiwa hivyo afanye tu moja kwa moja. Hebu huwa ni ujinga wa kiasi gani? Mfano, nendeni kamuone Sheikh Bahero, nyinyi mutaipata pepo. Na kutokewa watu wamehutafuta kila mbinu la kuja kunimaliza, lengo ameambiwa kwamba kuwa wataipata pepo. Hebu niambie, huwa ni kiasi cha ujinga cha kiwango gani? Waqad sadaqa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, amesema kweli Ali ibn Abi Talib kwa kusema annasu a'da'u ma jahilu, watu siku zote ni wajinga kwa wasilolijua. Mtu kama hajui basi huwa adui, na ujinga ni uadui mkubwa kwa mtu, na dawa pekee ya kuondosha ujinga ni elimu, na mtu akielimika uadui utapungua kwa sababu atakuwa akikontroliwa na elimu. Kwa hivyo ujinga umechangia katika kudhoofu umma huu na kudhoofishwa umma huu. Isitoshe, fuatisha na albid'a, bid'a nyingi. Bid'a zimechangia katika kudhoofu umma. Kwa nini, wasikilizaji wangu wapendwa, bid'a ziwe ni mchango mkubwa wa udhaifu wa umma huu? Naam, kwa sababu watu wakionekana wazushi, wameshikamana na uzushi, basi watakuwa watu hao hawana matatizo, watakuwa damu zao na akili zao zimelala kwenye yale ambayo hayahisabiwi kuwa ndhara kwa wengine. Takupa mfano. Leo wakionekana Waislamu watu wakupenda kuteza tu, waweza kukesha usiku kucha na ngoma tu, wawe huteza tu, ima iwe ni ngoma za kikwetu zile zinazoitwa misondo kama mvirumbizi, Kama ni ngoma hizi za kuingia mabarabarani, mfano kama watu wametoka magurupu kwa mazefe, kwa makasida na kwa manyimbo na kwa matari na kwa vigoma na kwa mabendera na kwa kushangilia na kwa kurukaruka, na wawe hucheza mpaka wakilala chini. Hebu niambie, jamaa hawa wataona kwamba hatuna wasiwasi na watu kama hawa, kwa sababu akili zao zifie kwenye kucheza, basi waate washughulike na machezo tu, na huku watu yao huendea, na huku mambo mengi ya maadili ya Uislamu yamelala kwa sababu ya watu kupenda ngoma. Hili limechangia sana katika kudhoofu. Kwa nini? Kwa sababu la msingi analolitaka Mtume halionekani, huwekwa mikono na kufunikwa na kuzikwa. Lisilokuwa na asili ndilo hufanya liogelee, lionekane liko dhahiri shahiri. Basi dhuria zitakazokuja wawe huyaona yalodhihiri ndiyo ya msingi ya maadili ya sharia, yale ya maadili ya sharia ndiyo yalofinikwa. Kwa nini kisije kizazi kiwe kitakuwa ndicho kizazi kipumbavu zaidi kuliko hiki tulicho nacho? Ina maana kama hali haitabadilishwa watadhuufu zaidi. Bid'a hazina kheri katika dunia, ni mchango mkubwa katika kudhuufu kwa huu umma. Waislamu watukufu, ikiwa huu ni mkondo wa pili, tumejua sababu ya kudhoofu umma, kwa nini hivi sasa nisichukue nafasi ya sabilu islahi umma, njia ya kuusilihisha huu umma, ili huu umma usilihike? Kwa tiba gani jamani watoke kwenye unyonge huu tulo nao leo? Je, ikiwa hatutatafuta njia, na sisi kana maduat hatutatafuta zile barabara ambazo ni muwafaka za kuwaelimisha na kuwaamsha na kuwafundisha watakaokuja katika wajukuu na vitukuu vyetu, hali zao zitakuwa za kiaina gani? Si zitazidi kuharibika na maadili si yatazidi kupotea? Kwa hivyo ikiwa tumejua sababu za kudhoofu umma, ni tutafute sabilu islahi umma, na sioni nini ya kwanza katika njia ya kusilihisha umma isipokuwa hadithi iliyosihi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma kusema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikia anasema, idha tabayatum bil'ina, iwapo nyinyi mutauziana kwa al'ina, kufanyana biashara, kuuziana na kuuziana. Kilma hiki al'ina ni hilatun yahtalu biha ba'dhu nnasi ala taamuli birriba, ni hila zinazofanywa na baadhi ya watu ili picha ionekane twauziana, tuko kwenye mfumo wa biashara, lakini ndani yake ni kuamiliana kiriba. Kuamiliana kiriba kunakomkasirisha Mungu jinsi riba ilivyokuwa, na kwa kuwa wenye kuamiliana kiriba wamechangaza vita na Allah tabaraka wa taala. Sasa hapa Mtume asema idha tabayatum bil'ina, isitoshe mkiuziana nyinyi kwa hila za kutaka kunyang'anyana na kufanya mambo ya riba kinyume na biashara halali. Wa akhadhtum adhnab albakari, na kushika mikia ya ng'ombe. Hapa kushika mikia ya ng'ombe, ng'ombe hutumika sana katika kuamirisha, ulimaji hutumiwa ng'ombe. Masala ya kunosea mimea na kumimina maji kwenye mashamba inayojulikana kama irrigation, zote hizi wanatumiwa ng'ombe. Lakini ina maana juu ya kutumika ng'ombe kwenye hayo, lakini ni mfumo wa watu kwenye fikra kulala katika masala ya mifugo. Kwa hivyo ikiwa fikra zote ziko kwenye mifugo, waraditum bizar'i, kisha mukaridhika na makulima, watu fikra zao ziko kwenye kulima tu. Wataraktumul jihada, kisha mukaiatilia mbali jihadi. Suala la jihadi halizungumzwi, suala la jihadi halifanyiwi mipangilio.
Ukizungumza kuhusu jihadi, ndio hii hali ilivyo leo, imezidi kuwadhoofisha Waislamu, imezidi kuwafanya Waislamu wawe kimya, kwa sababu likizungumzwa suala la jihadi watu wafikiria kwamba wamezungumza suala linalofungamana na ugaidi, na jihadi ni mbali na ugaidi ni mbali, jamani, ndugu zangu ni katika imani. Kwa hivyo ni tafsiri ambazo zimebadilishwa badilishwa kupewa maana ambao sivyo, ili wazidi kulazwa umma na ummatal Islamu kwanza ulazwe kwa kushibishwa kihofu. Na leo mtaniambia nini ndugu zanguni mnaonisikiliza, na kila msomi, na niko tayari kurekebishwa, si leo zimejaa hofu kwa Waislamu. Waislamu, Muislamu kila alipo ni hofu. Maisha yake yamekuwa ni maisha ya kihofu hofu, mbali kuhofu ambaye ni adui yake, bali Muislamu hofu yake iko kwa Muislamu mwenzake. Waislamu watukufu. Sasa hofu zimeshibisha Waislamu. Ikiwa tutembea kwa hofu, vipi tusizidi unyonge? Vipi hali zisizidi kudhuufu? Ni lazima yawe hivi. Kwa hivyo akasema Mtume, idha tabayatum bil'ina wa akhadtum adhnab al-baqari wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum ad-dulla. Angalia ni hadithi, Mungu atawasaliti nyinyi na udhila. Kwa nini? Kwa sababu fikra haiko katika dini. Hili la kuzungumzwa la kutajwa hili la jihad limetajwa kwa kuwa mmoja katika mambo ya dini, lakini kwenye mfumo wa Qur'ani unavyozungumza tena na anisiki haya, asielewe sivyo wala asinielewe makosa. Tumefahamiana? Sielewe makosa, kufahamu ya kwamba hili ni moja lililotajwa na Qur'ani kidini kwa namna alivyoipanga Mwenyezi Mungu mbinguni, limepangwa kwa njia ambao ni maridadi sana hili swala. Lakini leo hili ukilitemka watu fahamu wengine, kitemka kitu jihadi, watu wa fikra zao wengine zile zilizomezwa na maadui kwa lengo la kuzidi kuwadhoofisha umma. Lakini eleweni ya kwamba likiachiliwa mbali kabisa hili, Mungu atawasaliti nyinyi na udhila. Ndio huu udhila tulionao. La yanzi'uhu, hauondoshi Mungu udhila huu, hatta tarji'u ila dini. Umeona maneno hilo, suluhu ya kwanza, sabilu islahi umma, mpaka murudi katika dini yenu, murudi katika dini yenu kikamilifu. Waislamu wakirudi kwenye dini itakiwavyo kurudi, Waislamu wakirudi kwenye dini inavyoamrisha, kwenye dini inavyokataza, ezi ya Uislamu itarudi kama namna ilivyokuwa. Utukufu wa Uislamu utarudi pale pale na uhuru wa Waislamu utabaki pale pale kama jinsi ulivyokuwa. Lakini tukiacha maadili ya dini, hatuwezi sisi kuinua kichwa kabisa. Lakini leo ukisikia kwamba namba kubwa ya uzinifu iwe kwa Waislamu, namba kubwa ya ulevi iwe ni Waislamu, Waislamu hiyo ndio namba kubwa kwenye kulewa, Waislamu hiyo ndio namba kubwa katika kila jambo ambalo ni la kuvunda maadili. Vipi tutainua kichwa na vipi tutarudi katika maadili yetu ya Kiislamu? Kwa hivyo hapa tumeona sabilu islahi al-umma arrujuu ila din, ni kurudi katika dini kikamilifu sana. Makhraju hadhihi al-umma mimma tuani minhu, matoko ya umma huu kutoka kwenye shida walizonazo, wanajahuha, na kule kufaulu kwa umma, marhunun biaudatiha ila diniha, imewekwa rahani kwa kurudi kwao kwenye dini yao. Kila Muislamu arudi kwenye dini. Muislamu ikiwa dini imekuharamishia riba, hata riba. Leo muone Muislamu huenda kwa mameneja wa benki kwenda kuwatisha, kuambia nitatoa pesa zangu zote kwa sababu kwenye benki yenu riba iko chini. Hebu niambie, tukifikia hapo sisi tutainua pua na kitwalini kwenye maadili yetu ikiwa Muislamu huenda kulidai hili? Kwa hiyo Muislamu ni arudi kwenye dini kikamilifu.
Na kurudi kwenye dini kikamilifu ni Muislamu alipo kwenye kipembe cha dunia. Hakukatazwa kuweko kwenye kipembe chote cha dunia. Ardhi yote ni ya Mungu, wasiru fil ardhi, tembeeni katika ardhi ili mupate kusoma zaidi, lakini ulipoitumie dini yako. Ndipo hapa pia mimi nasema kiuwaziwazi ya kwamba dini ya mtu kuidhabiti ni yeye kuwa na nia kuidhabiti popote ulipo. Waweza ukaweko kwenye kioto cha uvundifu wa dini, lakini maadamu nia yako kuisimamisha dini, utaendelea na dini yako kama kawaida. Lakini ikiwa nia yako si dini, hata ukapelekwa chini ya jiwe la Alkaaba, hufanyia dini vile vile. Kwa hivyo mimi haliwi ni zito kana vile namna wanavyosema wenzetu walioko huku, watu wakenda Amerika huko kuharibu dini, kwenda wakatawala wakafanywa hivyo, wakafanya. Mtu kutaka kuiharibu dini yeye mwenyewe. Ukitaka kuiharibu dini na kuambia uweko chini ya Alkaaba, utaiharibu dini vile vile. Lakini ikiwa lengo lako ni kutaka kuinua dini, weko kwenye kiocho cha ukafiri na kufuru, lakini utaweko na dini yako na maadili yako. Bora ni nia yako na ikhlasi yako na uamuzi katika kulisimamia lile la dini. Kwa hivyo hakuna litakalowatoa umma kwenye shida walizonazo na kuokoka isipokuwa rahani ya kurudi kwao kwenye dini yao kama jinsi walivyokuwa wema waliotutangulia, kwa sababu wenye kutuambia watuambia la yuslihu akhira hadhihi al-umma illa ma aslaha awwalaha, halisilihishi, hakuna litakalosilihisha mwisho wa umma huu na sisi tulioe isipokuwa lile lile lililowasilihisha wa kwanza. Ni lipi lililowachengeza wa kwanza wema waliotutangulia wakachengea, leo twasoma tarehe zao, na sisi tufuate yaliyowachengeza na sisi tuchengee. Lakini ikiwa hatufuati wema waliotangulia au hatusimami waliposimama wao kwa kusimamishwa na mtume wao kwa amri ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi sisi kutoka kwenye shida kama hizi. Wala tatimu da'watul haq, na haiwezi kutimia ulinganizi wa haki illa bihadha almanhaji sunni salafi, isipokuwa kwa manhaji hii ya kisunna ya kisalafi ya wema waliotutangulia, alqaimi ala tauhidi llahi alkamil, ilosimama kwa upwekeshaji wa Allah kikamilifu, wa tajridi mutabaati rasuli sallallahu alaihi wasallam, na kujitenga na kujipwekesha na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tazkiyati ala salihi alakhlaqi wal adab, na kujitakasa kwa akhlaki njema na kwa adabu nzuri. Basi ionekane watoto wa Kiislamu, mabarobaro wa Kiislamu wajifananisha na wanawake, wavaa nguo za kike, wavaa mikufu. Ama mtu akitoka kwenye miji yake kwenda kwenye miji mingine, basi ajisahau kabisa kuwa yeye ni Muislamu. Nimesema Uislamu wa mtu ni mtu mwenyewe kutaka kuutekeleza, na maadili ya Uislamu ni mtu kutaka kuwakamilisha atakiwao, waliltizami bihi, na kujilazimisha nao. Yakunu al-ibtiadu anil inhirafi wadhalal, itakuwa ni mtu kujiepusha na kule kupochoka na upotevu. Hii ni njia katika njia ya kusuluhisha umma kutoka katika udhaifu huu. Sisahau kuhitimisha kikao changu leo hiki cha leo kwa machache haya niliyozungumza, kwa msemi mmoja alivyosema, na usemi huu ameuozesha kwa aya tukufu katika Qur'ani kwenye 16 Suratul Jinn. Yeye alisema hivi: walau sadaqu wama fil ardi naharun la ajrayna as-samaa lahum uyuna wala akhda'na limulkihim tharaya wasayyarna an-nujuma lahum husuna. Hapa sema walau sadaqu, lao hawa Waislamu wangekuwa wa kweli kwenye maadili yao na kwenye kusimama kwa ukweli kwenye maadili yao, wama fil ardhi naharun, na kukawa katika ardhi hakuna mto yoyote wa maji, hakuna mto wa kuwasaidia wao katika maji, lakini wa kweli kwenye dini yao, la ajraina samaa lahum uyuna, tungeliwapitishia chemchemu kutoka mbinguni, kwa maana tungeliwamiminia maji kutoka mbinguni, tungelipasua maji kutoka majabalini. Hata kama kwenye ardhi hakuna mto yoyote, lakini ukweli wao ndio utakomfanya Mungu awateremshie baraka za kutoka mbinguni. Sikiliza aya tukufu ya Qur'ani kabla sijalimaliza shere. Lau anna ahla alqura amanu wattaqau, lau watu wa kijiji wangekuwa na imani ya kikweli kweli na wakamcha Mungu kweli kweli, la fatahna alaihim barakatin minas samaa, tungeliwafungulia wao baraka za kutoka mbinguni. Ina maana gani? Hizi baraka za kutoka mbinguni kufungika ni kwa sababu ya kukosa maadili na watu imani kupungua ama kukotoweka kabisa, na watu kutokuwa wa kweli. Na huyu leo asema lao angekuwa wa kweli na kwenye ardhi kusiwe na mtu yoyote, tungeliwapitishia wao chimchim za kutoka mbinguni. Wala akhda'na limulkihim taraya, tungelifanya utawala wao pia na ufalme wao unyenyekewe na nyota. Na hiyo kinaya ya kuwa watu wote wangeweko katika toa, kwa sababu watu wacha Mungu. Wasayarna nujuma lahum husuna, na tungelibadilisha nyota zikawa ndizo ngome kwao, ndivyo vimondo vya kuwalinda wao kwa sababu ya ukweli wao. Na ni kweli neno hili laungwa mkono na 16 Suratul Jinn. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa an law istaqamu ala tariqa, lau na lau kama wangelisimama sawa sawa juu ya njia, la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwanywisha maji kwa wingi, linaftinahum fi, ili tuwajaribu kwa hayo. Waman yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu adhaban sa'ada, na yoyote na anayepuuza kumkumbuka Mola wake mlezi atamsukuma kwenye adhabu ngumu. Sasa umeona Qur'ani tukufu inaweka wazi, ukitoka kwenye maadili ndiyo kuharibu kwa mambo, ukirudi kwenye maadili ndiko kuchengekewa na mambo. Ni kweli umma leo umedhoofika, umma ni dhaifa, umma leo umekuwa umma mnyonge, lakini njia ya kujitoa na kujikomboa ni watu kuwa na uamuzi wa kurudi katika maadili ya dini yao kama jinsi inavyotakiwa. Ndugu zanguni, nipeni udhuru nisimamishe mada yangu hii kwa kiasi hiki ndichokitumia, kwa sababu ubora wa maneno ni yalokuwa machache na kuleta faida na kulenga pale panapotakiwa kulenga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uchache wa niliyoyazungumza, Mwenyezi Mungu aafikie kwa wingi wa baraka na kufanya kazi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Naam Sheikh, barakallahu fik, na tunashukuru sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujaze kila la kheri, na pia tunaomba atunufaishe kwa haya ambayo kwamba tumeyapata siku hii ya leo.
Amin.
Kwa kweli ni mazungumzo yenye faida sana, hasa tena munasibu kabisa katika zama zetu hizi, tunavyoona hali ya umma ulivyokuwa hivi sasa. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao kwamba wamejumuika nasi kwenye line za simu kidogo wamechelewa, Shekhe alikuwa akizungumzia hali ya umma katika zama zetu hizi, udhaifu wake na namna gani tunaweza tukafanya ili turudie kwenye istiqama ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhia. Shekhe alikuwa akitunasihi na kutukumbusha kunako mambo tofauti. Akazungumzia kuhusiana na sababu 8 ambazo zinadhoofisha umma wa Kiislamu hivi sasa, na pia hakutuacha hivi hivi, bila shaka akatufahamisha pia kuna namna gani tunaweza tukafanya ili turudie kwenye istiqama. Kwa hiyo tunaombeni insha Allah baadaye mawaidha haya au darasa hili utapostiwa insha Allah kwenye YouTube. Na pia kuna faida nyingi sana ambazo kwamba tunaweza kuzipata katika mazungumzo haya. Naam, kama kawaida yetu ndugu zangu Waislamu, kwa kuwa muda ni kwamba muda wa maswali na majibu ndio umewadia. Kwa hiyo tuningewaombeni insha Allah kama kawaida, laini za simu zitabaki kwenye mute ili kelele ambazo kwamba huwa zikitokeza wakati tunafungua laini zisije kuleta mazingira mabaya. Basi ningewaombeni insha Allah mtumie namba zetu ambazo kwamba ni 202 262 5134, au pia unaweza kutumia namba za Sheikh Salum ambayo ni 512 627 7009. Kutuma ujumbe mfupi, tufungue laini yako ya simu ili upate kuuliza swali lako. Naam, nimepokea maswali mawili hapo kabla, basi ningependa kuyasoma ili shekhe apate kuyajibu. Swali la kwanza, ndugu yetu Muislamu anasema, kwanza anatoa salamu kwa shekhe na pia anashukuru sana kabisa kwa darasa hili muhimu ambayo kwamba shekhe atudarasisha siku ya leo. Swali la kwanza linasema, mashekhe zetu mbalimbali huwa wakitufahamisha kunako hadithi au hadithi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba kwamba akhiru zamani Uislamu utakuwa ni dhaifu, Waislamu watakuwa kweli wako katika hali mbaya, na maswahaba wakauliza, je, ni kwa sababu ya uchache wetu au? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, wakati huo tutakuwa tuko wengi sana, Waislamu watakuwa wengi. Sasa swali lake ndugu yetu anasema, je, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja hayo kwamba udhaifu, tutakuwa na udhaifu katika zama zetu hizi kabla ya dunia ya mwisho wa dunia, sasa tufanyeje? Kwa sababu inaonekana ni mambo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajua na hatakuwepo, kwa hiyo hakuna sehemu ya kukimbilia. Naam, swali la kwanza hilo, basi ningekupa fursa inshallah Sheikh kulijibu.
Naam. Tayib, kata shukran, jazakallah khairan. Na kwa aliuliza swala hilo, taban hata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hivyo kuhusu masala akhiru zaman, kwa kuwa yatatokea hayo, tutakuwa wengi, na ni kweli tumekuwa wengi na ni wengi kweli, lakini ezi ya Kiislamu ni ile ile, iko pale pale kwenye uchache uliokuwa wakati wa Mtume na kwenye wengi tulionao sisi leo, ezi iko pale pale, isipokuwa sababu za kubaki pale pale ezi na kuonekana kwamba kwa Waislamu wana ezi tuliziacha, na tulipoziacha na mambo sasa yakienda yalivyo. Nitakupa mfano mwingine, si kama bishara aliyoitoa Mtume, na ni kweli la Mtume halianguki na la Mtume hutoanguka, lakini ezi ya Uislamu na Muislamu kuwa ezi halikufuchika, kuifuchi yeye mwenyewe hujifutia kwa kukosa maadili. Mfano, iko ahadi ya nusra kuja, lakini nusra hii kuja, iwapo hatutetefuta zile barabara za nusra kuja, itachelewa kuja. Sio kwamba kuwa haiji, kwa sababu Qur'ani nasema ala inna nasrallahi qarib, lakini ukaribu huo wa watu kusimama kufuata zile mbinu za kuileta hii nusra. Kwa hivyo na hapa wingi wa watu alitoa bishara, ni kweli wingi wa watu, lakini wingi wa watu uloata maadili usosimama kwa vile itakiwavyo, basi hata ile ezi ingabaki pale pale, lakini kama nusra kuonekana kuchelewa kuja na hali ya kuwa nusra iko karibu. Nitakupa mfano mwingine. Kama Mtume asema watawajilia watu zama hautobaki katika Uislamu isipokuwa jina lake. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuchukua hoja ya kwamba ni bishara ilitoka kwa Mtume kwa kuwa utakuja zama Uislamu utabaki jina. Kwa hivyo tukibaki Uislamu jina hakuna shida yoyote, kwa sababu bishara ya Mtume. Shida iko hii bishara kwa kuwa Mtume alikuwa na jamiul kalima na alikuwa akifunukiwa na mbingu, kwa kuwa kutakuja wakati hali zitakuwa ni hizi na hawatakiwi Waislamu wa hivi. Uislamu utabaki jina. Ni kweli, angalia Waislamu leo, Waislamu jina ni Muhammad ni Ahmad, lakini ukiangalia matendo si matendo ya kustahiki Muislamu awe na wala min alqur'ani illa rasmu, haitobaki katika Qur'ani isipokuwa maandishi yake. Ni kweli Qur'ani iko, lakini maandishi watu waitumia Qur'ani. Uongo umepingwa na Qur'ani, Waislamu hupigwa mfano kwa uongo. Wizi umepingwa na Qur'ani, katika Uislamu wizi. Akasema Mtume, masajiduhum yaumaidin, misikiti yao siku hiyo amiran, itakuwa imeamirishwa, imejengwa kikweli kweli. Na ni kweli misikiti tulionao, ukiingia hutaki kutoka, ukipiga sijida hutaki kuinuka, na mwenye kukuona sujudu kwa urefu atafikiria ni unyenyekevu na khushui, na kumbe raha zako za bisati uliotandikiwa. Masajiduhum yaumaidhin amira, misikiti zama hizo itakuwa imejengwa kikweli kweli. Wa hiya kharabu min alhuda, lakini imebomoka kwa uongofu, ndani hakuna maadili yaliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isitosha akasema ulamauhum tahta adini sama, wanavyoni wao watawekwa chini ya kivuli hiki cha mbingu. Lakini wanavyoni minhum kharajatil fitna, kutoka kwao wanavyoni hao fitina imetoka, wa ilaihim taud, na fitina itarudi kwa. Angalia leo fitna za wanavyoni, mizozo ya wanavyoni, kugongana wao kwa wao imekuwa tahash kabisa. Zote mbishara alizozileta Mtume. Kwa hivyo hatuwezi kubaki mbishara alitupa Mtume, kwa hivyo anatubaki hivi hivi. Lazima hali ibadilishwe, kwa sababu yatakiwa hali kubadilika. Huu ndio ujuzi wangu kwenye suala la kwanza. Sijui suala la pili la semani. Shukran.
Naam, shukran Sheikh, tunashukuru sana na pia tunamshukuru ndugu yetu ambaye aliuliza swali lake hilo. Ama swali la kufata ni ndugu yetu anasema, Shekhe, katika darasa hili umezungumzia kuhusu bid'a. Nafikiri anasema kwamba ni sababu ya nane ambayo umetaja kwamba ndio inadhoofisha umma katika zama zetu hizi za leo.
Naam.
Kuna watu wanasema kwamba mfano katika nchi ndogo ya Burundi, mathalan zama hizo za zamani, zama za babu zetu, za mababu za wetu, walikuwa na bid'a nyingi sana.
Naam.
Lakini walikuwa na umoja wao na ushikamano wa hali ya juu, hali ambayo kwamba ilikuwa ikipendezesha au ndugu zetu wengine sio Waislamu walikuwa wakiona ni jambo lizuri sana, na wengi wao wakaingia kuwa Waislamu, wakakuwa kuwa Waislamu. Leo vijana walikwenda katika nchi za nje kama Saudia, Misri na kwingine, wakasoma, wakapata elimu ya hali ya juu, walirudi nyumbani wakaanza kulingania, wakalingania.
Naam.
Kwa kweli walifanya kazi kubwa, bidaa hiyo ikawa imekwisha kabisa, au tuseme ikapungua kiasi kikubwa sana. Yani panabaki sehemu ndogo sana katika nchi ya Burundi kwamba kuna mambo ya bidaa mengi sana yako katika mstari.
Mm.
Lakini matokeo ya hali ya elimu hiyo ikija kuwa kwamba Waislamu sasa leo tumegawanyika makundi makundi, tunakuwa hatuna umoja, ile hali nzuri ambayo ikipendezeshwa na wasoko Waislamu zamani, hivi sasa hakuna.
Mm.
Tunakuwa kabisa katika maadili na tabia isiyokuwa nzuri.
Naam.
Sasa shekhe, tunaweza tukawajibu watu kama hawa ambao wana fikra kama hizi vipi?
Naam.
Naam.
Sisi tunaweza kuwajibu ya kwamba naam, ni kweli wale walopita hawakuwa na viwango vya kielimu, lakini baraka zilizidi. Naam, kila jambo kwa wakati wake, na kila watu wanaenda kulingamana na vipindi wao, na sisi tunaweza kuwapa udua pengine kwenye uchache wa elimu yao ama kutokuwa na elimu kabisa, lakini Mungu kawapa ule uchamungu, uchamungu ambao uliteremsha baraka nyingi katika dunia. Mimi pia kuna mifano ambao hiipiga ya wazee wetu wa juzi na jana, wazee wetu waliopita hawakuwa na viwango vya kielimu, lakini kwenye Uislamu wao Mungu akawapa ilhamu ya mshikamano ulioamrishwa na elimu hii, na wao hawakuweko kwenye elimu. Ikafikia kiwango, msikilizaji wangu mwema na muendeshaji kipindi hiki leo cha kipindi chetu cha leo, ya kuwa Uislamu ukawafikisha watoto wa jirani awe aweza kwenda kuishi kwa jirani mwenzake, hula huko hulala huko, na mambo yake yote hufanya huko. Na ndio dini nao namna inavyofundisha. Ukija kwenye wakati leo, wakati wetu leo, mimi kama sheikh, mwanangu akenda kwenda kula kwa jirani, nikija nikisikia harufu ambia umekula wapi, na nitampiga mwambia kesho ndo kale tena. Mwana anyuke kwa kuhifadhi ya kwamba pengine mimi ni haramu kula kwa jirani yangu. Hii inatokea ya mtu kuhalifu ale maadili. Ama wale ambao wameenda kusoma kisha wakaja wakafanya walivyofanya, na kukaleta faida kwa kiwango alivyojalia Mungu, kisha kukatokea tafaruka na kukatokea kukatana. Tunaweza kujibisha kwa mambo mengi. Huenda kukatokea tofauti, ndugu zangu katika imani, pengine mtu katika kusimamisha ukweli, na kuna ambao walikuwa hawataki ukweli, kukatokea gurupu mbili, gurupu la kuunga ukweli na gurupu la kupinga ukweli. Sasa tafaruka hizi, mimi naona kwamba kwa kumetokea tafaruki kwa mtu kusema, mfano watu katika mji wa Maka, ndugu yangu mwendeshaji kipindi, watu Maka walikuwa wameshikana kitu kimoja kwenye ibada kuabudu Lata na Uzza na masanamu, hakukuwa na khilafu wala na tofauti yoyote. Lakini angalia alipopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusimamisha dini ya haki na kubatilisha miungu walioshikamana nao, kulipatikana gurupu mbili. Kuna walotoka wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa uko kwenye haki, na kuna walobaki pale pale, kukawa ndio farakano mpaka kukasababisha vita. Lakini watu kurudi kwa kwenye maadili na kurudi kwenye elimu itakiwao na Qur'ani ilivyosimama. Ukitokea tofauti, kuna tofauti zinazotokea kwa watu kutofautiana, si jambo la kutofautiana, bali kuna tofauti zaweza kutokea watu wakatofautisha kwa kuwa hatutaki ukweli. Hizo haziwezi kudhuru, kwa sababu siku zote Mungu kwa pamoja na mkweli. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh, barakallahu fik. Nataraji kwamba ndugu yetu muulizaji amefaidika na sisi pia wasikilizaji tumefaidika pia. Naam, ndugu zangu Waislamu, bado tunasubiri maswali yenu. Kwa yote ambaye ana swali inshallah anakaribishwa, anaweza kutumia namba zangu ambazo ni 202 262 5134, au unaweza kutumia namba ya Sheikh Salum ambayo ni 512 627 7009. Tuma ujumbe mfupi, tufungue laini yako ya simu ili upate kusikika vyema insha Allahu taala. Swali la kufata, ndugu yetu anazungumza kwamba Shekhe, ni darasa hili la leo kuhusu manhaji au mwenendo wa Kiislamu kupotea katika zama zetu hizi za leo. Ndugu yetu anasema anafahamu kwamba shekhe, wewe ni muhadhiri wa muda mrefu na pia ni mwalimu wa muda mrefu, umesomesha madrasa huko Mombasa. Kwa hiyo anasema anauliza kwamba katika zama zetu za leo kuna watu au kuna madrasa ambayo kwamba kidogo wameintroduce au wameleta ni secular education, maana yake elimu hii isiyokuwa ya dini, wanachanga pamoja na madrasa. Kwa mfano kama vile wanatia Kiingereza na mambo mengine na elimu zingine ambazo kwamba sizo za Kiislamu, wanachanga pamoja. Matokeo yake tunaona kwamba kwa sababu elimu hizi zilizokuwa za Kiislamu zinafunza wanafunzi kuwa na critical thinking au kule kuchambua chambua kila kitu hadi ikafikia kwamba kuwa na wakichambua hata hadithi za Mtume au aya za Qur'ani, na ikaleta kuwa na fikra au wakaingiza mwenendo mbaya katika nini elimu hii dini ya Kiislamu. Sasa shekhe, ni mwenendo gani ambao kwamba tunaweza tukaufata kwa kutilia maanani kwamba elimu hii pia ya secular education pia inahitajika kwa umma au katika jamii za Kiislamu ili wakidhi haja zao za kidunia? Naam.
Shukran, jazakallahu khairan. Hata huku nilipo wamewahi kuvumbua hii system ambayo iko sasa, system ya integration, na wengi wamejaribu kufanya hivyo. Mimi ninavyozungumza huku nilikuwa nikisomesha na nilikuwa nikiongoza barnamiji hii ya skuli moja ambayo iko Majengo King'orani, kabla lile tokeo lililotokea la kutaka kumalizwa. Lakini katika kusomesha kwangu barnamiji juu ya kuwa ilikuwa imehusishwa na secular kuchanganywa na masomo ya Kiislamu, lakini ilikuwa masomo ya Kiislamu hayakupewa haki yake itakiwao. Maana kuanzia saa 1:30 mpaka saa 7 utakuta masomo ya secular ndio mfululizo.
Kisha zipatikane mada mbili ama moja katika mada zetu za Kiislamu. Nikaona ya kwamba kwenye uchunguzi wangu ni kuadvertise skuli, ya kwamba skuli ikitangaza ya kuwa ni integration system hii mpya, basi watapata watoto wengi, kwa kuwa mtu atapata masomo ya Kiislamu na atapata masomo. Lakini naona ni kuitangazia na kuikuza skuli tu ipate wanafunzi, lakini zile haki husika ya kupewa usawa masomo yote, na mtu akinai ashibe mwanafunzi ya kuwa masomo ya Kiislamu nimeyapata itakiwavyo na secular nimeipata itakiwavyo, mimi mpaka sasa sijakubali. Mimi msimamo wangu uko kwenye zijengwe madarisi nyingi zetu sisi Waislamu, kisha yahusishwe masomo ya secular yale ambayo yana umuhimu zaidi. Tawapa mfano kwenye jitihadi yangu, wala si lazima iwe ni sawa moja kwa moja. Mfano mimi niko kwenye msimamo ya kuwa tukiwa na markaz, na alhamdulillah hivi sasa tuna markaz, tumejenga markaz Hanifia Tusamha, japokuwa haijaisha alhamdulillah. Nimeweka tahfidhul Quran, na siku za usoni tukikamilisha, nina nia ya kuweka somo la hisabu, nikijua litasaidia katika ilmu miras, watoto kurithisha.
Naam.
Nitaweka somo la Kiingereza, ikiwa mtu akipata lugha ya Kiarabu na Kiingereza litamsaidia kulingamana na wakati. Nitaweka na science, japokuwa ni hao masomo matatu, ili mwana aone ya kwamba aya zinazozungumza mambo fulani walivyosema wana science inaafikiana na Qur'ani, iwe science imeungana na Qur'ani. Pahala ambapo imekhalifu, mwana ye mwenyewe ajue namna ya kusahihisha mambo. Mimi naona hii itakuwa ni suluhu pekee na watoto watakuwa kimustawa. Lakini integration system hizi ni kutilia nguvu hizo hizo secular zaidi kuliko dirasati islamia. Wallahu a'lam.
Naam, shukran. Shukran Sheikh, tunashukuru sana kwa kujibu swali hili. Bila shaka nafikiri ndugu zetu ambao tuko kwenye line tumefaidika au tutafaidika inshallah kunako majibu hayo. Naam, ndugu zangu Waislamu, bado muda wa shekhe ndio tena unasogea kwa kuisha, kama dakika 5 inshallah. Samahani. Basi maswali bado tunasubiri maswali yenu inshallah, karibuni. Naam, ndugu zangu Waislamu, naona ukimya umezidi, na hii bila shaka ni ishara kuonyesha kwamba tumeridhika na yale ambayo kwamba tumefikishiwa siku hii ya leo. Kwa kweli sina budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kumshukuru shekhe wetu, shekhe ambaye kwamba kwa kweli muda wake kama tunavyojua ni sio rahisi kumpata, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amjalia akamjalia ili tuwe naye siku hii ya leo katika laini hizi za simu na kutufikishia mada hii muhimu sana kabisa kunako hali ya umma katika zama zetu hizi za leo na udhaifu wake na namna gani tunaweza tukarudi kwenye istiqama. Naona ndugu yetu Ustadh Abubakar anaomba azungumze, basi nimpa fursa inshallah ili swali lake. Laini yako iko wazi hivi sasa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh, karibu.
Shukran, jazakallah khair ustadh. Sina swali bali nasema niingie nimsalimie ustadhi kabla hajatoka inshallah. Na asante sana kwa darasa lako zuri inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie tuafikie sote inshallah.
Jazakallah khairan.
Naam. Basi Sheikh, naam, shukran Ustadh Abubakar, na pia tunamshukuru Sheikh Ali Bahero. Naona nasikia kama kuna adhana ya magharibi ndio inaadhiniwa huko nyumbani. Basi Sheikh, wallahi tunakutakia kila la kheri inshallah, na pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ishie elimu na kukinge na elimu isiyonufaisha, na pia aweke yote haya ambayo amefikishia siku ya leo kwenye mizani ya hasanati yako siku ya malipo.
Naam.
Amina ya Rabbi.
Shukran jazila, jazakumullah khairan. Nitolee salamu kwa vijana wetu wote na Mwenyezi Mungu atushikanishe fi dunya wal akhirah. Barakallahu fikum, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, shukran.
Afwan.
Naam, ndugu zangu Waislamu, Sheikh ndio ameshagana naye. Kwa hiyo kabla sijafungua laini za simu kwa sababu ya labda maoni yenu, tufikishe maoni yenu bila shaka. Matangazo yetu kama kawaida, tangazo la kwanza ni kuhusikana na kongamano la ambalo linaandaliwa insha Allah ya Disemba mwaka huu huko mjini state ya Arizona. Kwa hiyo bado tunahitaji insha Allah usajili kwa wale ambao kwamba watataka kuhudhuria au kushirikiana nasi kwenye kongamano hilo. Basi unakaribishwa wakati wowote, utufahamishe insha Allah kama utakuwepo, kwa sababu tu tuandae mazingira au sehemu ambayo kwamba watakayofikia katika kwa sababu ya kongamano hilo. Ama tangazo la pili ni kuhusikana na jengo letu, jengo ambalo kwamba tunalijenga huko Burundi kwa sababu madrasa ya Kiislamu ambayo kwamba itakuwa ikisomesha elimu hii ya dini yetu adhimu ya Kiislamu kwa watoto ambao kwamba ni mayatima na wale ambao kwamba wasiojiweza. Kwa kweli msaada wako dola 5, 10, 20, 30, 100, kiasi uwezo wako ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalia, unakaribishwa hivi sasa ili tuone kwamba tunaweza kukamilisha jambo hili. Bila shaka nafikiri ikiwa kama utakuwa na Mwenyezi Mungu atakujalia kuwa na ukitoa monthly payment ya au kila mwezi au payment ya dola 5, 10, 20, hivyo bila shaka tulikuwa tunawaomba kabisa kama utafanya hivyo tufahamishe ili tutazame namna ya kurahisishia kufanya jambo hilo bila ya kwenda kwenye benki au kufanya mambo mengine. Tufanye urahisi kabisa ya kurahisishia jambo hili lifanyike, na wewe ukiwa mstarehe nyumbani bila kwenda sehemu yoyote. Jambo hilo linaweza kufanyika bila shaka, ni kiasi cha kufahamisha tu. Na tangazo la pili, la tatu ambayo kama ndio la mwisho siku hii ya leo ni kuhusikana na masomo ya Qur'ani ambayo kwamba tulikuwa tukitangazia mara kwa mara. Kwa hiyo insha Allah ndio muda umewadia, kesho ndipo tutaanza madrasa hayo au masomo hayo ya Qur'ani kila Jumatatu, Ijumatano na Ijumaa kwa muda wa dakika 30, na madrasa masomo hayo au visomo hivyo vya Qur'ani vitaanza insha Allahu kesho saa 12:30 kwa kutumia Skype. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao kwamba walitutumia information zao za Skype Na hao ndio tutaanzana nao insha Allah hapo kesho biidhnillah. Kwa hiyo yoyote ambayo kwamba atakuwa na pia ana mwanaye ambaye kwamba anataka asome, anaweza kutufahamisha insha Allah na tukamjumuisha na watoto wengine au familia zingine. Pia Ustadh Abubakari pia amejitolea sana kwa muda mrefu sana kuwasomesha kina mama Qur'ani pia, na yeye insha Allah hapo kesho ndio atakapoanza. Kwa hiyo yote ambayo kwamba iko anahitaji kusoma au anapendelea ajumuike nasi au ashirikiane naye, tunamwomba tufahamishe, tutamtumia information zote ambazo kwamba zinahitajika ili apate kusoma Qur'ani na yeye. Naam, haya ndiyo matangazo yetu ya leo. Kwa hiyo laini